Burudani. Tukianza na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika kwani umejipangaje? Ni swali hili. Lakini watano wa ubingwa Simba wawekwa mzigoni TFF. Samatta anza safari ya kumsaka Messi. Na Premier League leo Jumamosi saa 2:30 usiku Bournemouth watacheza na Manchester United ambapo Bournemouth iko katika nafasi ya 17 na Manchester United ipo katika nafasi ya nje ambako mashabiki takriban 11,464 wanatarajiwa kushiriki katika mtanange huo. Lakini kuna ratiba pia ya mechi kali zingine zitakazochezwa leo Jumamosi kati ya Norwich City na Everton, Manchester City na Swansea ambazo zitacheza kati ya saa 9:45 alasiri na saa 12 jioni. Mechi nyingine kali kesho Jumapili ni Liverpool na West Brom saa 1 usiku na Tottenham na Newcastle itakuwa ni saa 1 usiku. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti na hivi ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana kwa asubuhi ya leo. Na tukiangalia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika kwani umejipangaje? Ni taarifa inayotoka katika ukurasa wa kwanza. Kocha Mganda akinukisha Msimbazi katika dakika 90, Samatta aanza safari ya kumsaka Messi. Nape apongezwa TPLB wakutana Dar es Salaam. Kasi ya Magufuli yatua Shimiwi. Na ukurasa wa tatu umeandika wachezaji watano wa ubingwa Simba, Embu msikieni Ulimboka, Maguli ngoma wa Mkuna mzazi, Mafisango hasauliki daima. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti umeandika kigugumizi, Ronaldo ashindwa kukana uhamisho wa Barcelona. Na picha inaonyesha Cristiano Ronaldo ambaye amezaliwa Februari 5 mwaka 1985 huko Ureno akiwa na urefu wa futi 6 na inchi 1. Nafasi anayochezea ni mshambuliaji katika klabu ya Real Madrid akiwa amevalia jezi namba 7 kutoka taifa hilo la Ureno. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana katika ukurasa wake wa mwisho Jumamosi ya leo. Na tukilitazama gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Tambwe Busungu wakabidhiwa mabao, polisi Tanga wasisitiza ulinzi mkali Mkwakwani, ni taarifa katika ukurasa wa pili. Na Simba Azam hapatoshi Taifa Leo ni habari katika ukurasa wa pili. Kiongera Majwega wawakilisha TFF. Ligi Kuu Bara, mechi ni kati ya Simba na Azam saa 10 jioni katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambayo itaonyeshwa live katika Azam 1 na Azam Sports HD. Wenger amkubalia Wanyama na Ronaldo, naweza kujiunga na Messi, Neymar na Suarez Barca. Hili ni gazeti Bingwa na hivi ndivyo ambavyo linaonekana katika ukurasa wake wa mbele kwa asubuhi ya leo. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti Bingwa, ukurasa wa pili umeandika Tambwe Busungu wakabidhiwa mabao, Kiongera Majwega waikalisha TFF, Simba Azam patachimbika Taifa Leo, Yaya Toure mwanasoka bora Afrika wa BBC. Ukurasa wa tatu umeandika ni derby ya kihistoria, Mwadui versus Stand, Kavumbagu sina urafiki na Simba, Dan Kerry amuondoa Mkude kupiga penalty, mwenyekiti uchaguzi Tefa azimia mahakamani, wasanii wa kike wapigwa msasa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa umeandika Neymar amtia kiwewe kocha Barcelona. Na taarifa nyingine inaandika he is back, Pellegrini awataka Arsenal kujiandaa kukabiliana na Sergio Aguero. Hivi ndivyo ambavyo gazeti hili la Bingwa linavyoonekana pia katika ukurasa wake wa mwisho kwa asubuhi ya leo. Tukilitazama gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika Hans Poppe amchambua ngoma, kombe la dunia la klabu, Samatta ulimwengu waanza kumtafuta Lionel Messi, Okwi akubali wazungu wasema no, Yanga nuksi, ni taarifa katika ukurasa wa mbele. Na leo Jumamosi kuna ratiba ambayo inaonyesha mechi mbalimbali zitakazochezwa huko England na La Liga, Bundesliga pamoja na Serie A. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti Champion linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti Champion Jumamosi ya leo, ukurasa wa pili limeandika ligi iendelee, tupate bingwa wa kweli. Samatta ulimwengu waanza kumtafuta Messi, kazi imeanza, ni taarifa inayoambatana na habari picha ikimwonyesha striker wa Simba Paul Kiongera akimiliki mpira mbele ya Alex Masawe na Vincent Agban katika mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika jana Ijumaa kwenye uwanja wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Kerry awapa wote lakini sio Mkude. Na ukurasa wa tatu ni ratiba za ligi mbalimbali ikiwa ni pamoja na misimamo ya ligi hizo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion umeandika wa China tunamtaka Rooney kwa pound 75 milioni.
Habari picha inamuonyesha mchezaji huyo, lakini kisa skendo, Benzema apigwa marufuku timu ya taifa. Inatoka Paris, Ufaransa. Liver Spurs zapeta Europa. Hili ni gazeti Champion na ukurasa wake wa mwisho wa gazeti hili Jumamosi ya leo, hivi ndivyo ambavyo linaonekana. Na tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wa mbele limeandika mawaziri wa JPM waibua maswali. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5, na wanaotajwa ni Mwigulu Nchemba, kilimo, mifugo na uvuvi, Profesa Muhongo, nishati na madini, Dr. Mwakyembe, katiba na sheria. Uwiano wa kimkoa ni Jenista Mhagama, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana na walemavu, Edwin Ngonyani, naibu wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Ashatu Kijaji, naibu waziri wa fedha na mipango, Simba Chawene, ofisi ya rais TAMISEMI, utumishi na utawala bora, na Stella Manyanya, naibu wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi. Na kwa upande wa Zanzibar, Hussein Mwinyi, ulinzi na JKT, na Makame Mbarawa, maji na umwagiliaji. Umea waziri kuivuruga CCM Chadema ni habari inapatikana ndani katika ukurasa wa 3. Wakwepa kodi walipa bilioni 10 TRA, watuhumiwa 40 wa makontena wawekwa rumande. Hili ni gazeti Mtanzania na hizi ndizo taarifa ambazo zimewekwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ambazo pia tayari nimekusomea kama zilivyoandikwa. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika watuhumiwa 40 wa makontena wawekwa rumande, vyama 1268 vyafutwa, wakwepa kodi walipa bilioni 10, umea waivuruga CCM Chadema. Na ukurasa wa 4 umeandika mawaziri wa JPM waibua maswali. Ni taarifa hiyo ambayo imechukua nafasi kubwa katika ukurasa wa 4 na wa 5. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania umeandika mshike mshike lala salama ligi kuu bara, na picha inaonyesha wachezaji wa timu ya Yanga wakifanya mazoezi kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa shule ya sekondari Galanos Tanga juzi. Young Dee kupamba after school bash leo, vita mpya ya Maguli Kiiza na Ngoma ni taarifa katika ukurasa wa 29, na hivi ndivyo ambavyo gazeti Mtanzania linaonekana katika ukurasa wake wa mwisho asubuhi ya leo. Tukilitazama gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo limeandika Magufuli aumiza makatibu wakuu. Habari picha inamuonyesha Rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na Alpayo Kitanda, nyumba na makazi, Hab Mkwizu, ofisi ya Rais, Dr. Philip Mpango mipango, na Dr. Florence Turuka, ofisi ya Waziri Mkuu, Joyce Mapunjo, Afrika Mashariki, Jumanne Sagini, ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, Dr. Servacius Likwelile, fedha, Liberata Mulamula, mambo ya nje, Mbogo Futakamba, maji, Peter Ilomo, ofisi ya Rais Ikulu, Sazi Salula, ofisi ya makamu wa rais, na Sofia Kaduma, kilimo, chakula na ushirika. Milioni 20 kumnasa kigogo wa Azam. Watumishi 40 TRA TPA washikiliwa polisi kwa upotevu wa makontena 329. Profesa Muhongo, Dr. Mwakyembe waibua mjadala, ni habari katika ukurasa wa 5, na Semenya amuona mpenzi wake wa kike.